Serikali ya Chama cha Mapinduzi inabuni programu mbalimbali zinazolenga kumjengea uwezo kijana aweze kujiajiri mwenyewe na kuweza kuajiri wenziwe. Kupitia programu kama za Jenga Kesho Iliyo Bora au BBT kwenye sekta ya kilimo, mifugo, madini na nyuki, vijana wanajengewa uwezo, wanapewa mitaji na nyenzo za kuweza kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wenzao. Programu na mikakati ya aina hii yenye dhamira ya kutafuta majibu ya changamoto za wakati husika ndizo zitatupa uhakika wa kesho ya chama chetu. CCM oye! Jambo jingine la kutuhakikishia kesho bora ya Chama cha Mapinduzi ni kuimarisha zaidi jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Vijana oye! Haya vijana, asante. Asante vijana. Ni lazima tuwekeze kwa vijana na kuwajengea au kuwajenga kiitikadi ili waielewe vizuri siasa ya nchi yetu na misingi ya kuanzishwa chama chetu. Leo tunapowaona wakina Mzee Kikwete hapa, wakina Mzee Wasira, wakina Nchimbi na mimi mwenyewe na wengine wengi tunaojivunia uongozi wao, wote hao ni matokeo ya malezi mazuri walioyapata kutoka Umoja wa Vijana, pengine watano na Chama cha Mapinduzi. Kesho salama ya chama chetu, kesho salama ya chama chetu na nchi yetu itahakikishwa kwa vijana wetu kujengewa uwezo ndani na nje ya nchi ili waweze kujipanga kitaasisi na waweze kupambana kwa hoja na yeyote mwenye hoja hasi kwetu. Ni lazima Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi iendelee kuimarishwa kimkakati, kwani hawa ni hazina ya chama chetu. Hivyo ni lazima wajengewe uwezo. Vijana oye! Aya, tusikilize vijana. Ni lazima vijana wetu wajengewe uwezo, wapikwe kiitikadi na katika mazingira ya dunia ya sasa. Vijana hawa wakikua ndio wanaoimarisha jumuiya za UWT na jumuiya ya wazazi. Kwao ni vyema kuwapata katika jumuiya yao, kuwatengeneza vyema katika jumuiya yao, na wanapokuwa waje kuwa wanachama wazuri wa jumuiya zile kubwa wazazi, lakini na UWT.